Wafanyakazi wa umma wamekanusha madai kuwa bima yao ya afya wanayoipendekeza itawagharimu Wakenya na kusema pesa hizo zitakuwa za mchango wao chini ya bima ya NHIF. Bima hiyo wanayoipendekeza inajulikana kama Public Servants Comprehensive Fund ya shilingi bilioni 6 na wanataka itolewe chini ya bima ya SHA.
Kuzinduliwa kwa bima mpya ya afya chini ya mamlaka ya afya ya jamii maarufu SHA kumeendelea kuleta mkanganyiko katika sekta ya afya. Wafanyikazi wa umma sasa wanaitetea bima yao.
When the SHA was taking effect, we felt exposed, and that's why we demanded an extension of the comprehensive cover, which is fully provided under the law.
Zaidi wamekanusha madai kuwa bima hiyo itagharamiwa na Wakenya.
We are not looking for any money from taxpayers. We are only defending the money we have been enjoying.
Wafanyikazi wa umma walitoa ilani ya kugoma tarehe 8 mwezi wa Oktoba mwaka huu baada ya uzinduzi wa SHA. Ilibainika kuwa bima ya SHA haitaweza kuhakikisha wafanyikazi hao kupata huduma za afya kwa wazi walivyoweza kupata huduma hizo chini ya bima ya NHIF.
For a long time, all the public servants were getting between 5,000 to 7,000 medical allowance that they relinquished. So it means that above the deduction from the Social Health Authority, the way it was in NHIF, the public servants are paying extra 60,000 to almost 100,000 to get this comprehensive cover. It is not a privilege for the public servants, but they're actually paying to access it.
Ushiriki wa umma unakamilika kesho, na iwapo bima hii itapita, wafanyikazi wa umma wanatarajia kupata bilioni 6 chini ya bima hii kwa jumla, na wamesema itawasaidia kupata huduma mwafaka ya afya, kwani hawataki bima za kibinafsi kama vile walimu na polisi, wakidai bima hizo hazitawapa huduma zote wanazohitaji. Helen Aura, NTV.